Watukufu mliohudhuria wote, sisi ni mashuhuda kwamba hili limetimia. Tuseme ni alhamdulillah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema moja katika aya zake, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Miongoni mwa alama zinazoonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo, amekuumbieni nyinyi wanaume kutokana na nafsi zenu wanawake, litaskunu ilaiha, lengo likiwa ni kupata utulivu. Kwa hiyo mwanaume anapooa lengo lake ni yeye kupata utulivu, lakini wanawake wa sasa wanataka waolewe ili wakatulie. Kumbe wao wanapaswa watulie kwanza ili waweze kuwatuliza hao wanaume. Kwa hiyo ikitokea mwanamke bado hajatulia na huyu mwanaume naye hajatulia asili yake, naye anataka akatulizwe, kwa hiyo wote hao hawajatulia wanakutana pamoja, ndoa hii haitochukua muda mrefu, itakuwa imepotea, kwa sababu kila mmoja anatafuta utulivu kwa mwenzake. Lakini hasa mwanaume ndio anapaswa atulizwe na mke wake. Lakini naombeni niwapeni mfano mmoja ili nimalize, kwamba ndoa nyingi za hivi sasa zimekuwa zina uaminifu kiwango cha 20% ama 0. Yaani uaminifu katika ndoa umepotea kabisa, na ndio maana hata talaka zinakuwa nyingi. Chanzo kikubwa ukikisikiliza ni uaminifu, ima mwanaume ama mwanamke, uaminifu umekuwa ni mtihani. Napeni mfano mmoja. Kuna watu wawili wamekaa kwenye ndoa muda mrefu mashallah, na wakampata kijana mmoja tu wa kiume. Kijana huyu akafikia hatua anataka kuoa. Basi yule kijana akaongea na baba yake, akamwambia sasa nina uwezo wa kuwa na mke. Baba yake akamwambia hakuna shaka, tafuta msichana, ukishampata niambie ni nani, kisha taratibu nyingine ziendelee. Kijana yule akampata huyo binti, kisha akarudi kwa baba yake akamwambia binti fulani anaikaa nyumba fulani, basi yule mimi natamani awe mke wangu. Baba yake akamwambia kwa binti huyo ni kweli, lakini usimuoe, huyo ni dada yako na mama yako hajui. Uaminifu huo. Basi kijana akapewa fursa ya kumtafuta mwanamke mwingine. Basi akaenda mtaa mwingine akampata binti mwingine. Taarifa akarudisha kwa baba yake. Kisha baba yake alipoelezewa akamuelewa, akasema aha, hata huyo pia ni dada yako, lakini mama yako hajui. Huyo ni wa pili. Lakini kijana akapewa fursa aende tena kwa msichana mwingine. Akaona sasa maeneo haya mzee itakuwa ametembea sana, ngoja niende nje ya maeneo haya. Kwa hiyo akaenda nje ya maeneo yale, kisha akampata binti mwingine, ni kwa sifa ambazo yeye anazitaraji kutoka kwake akaziona. Kisha akaleta taarifa kwa baba yake, akamwambia baba, nimempata mwingine. Huyo mwisho alikuwa akiitwa Bi Mariam. Akamwelezea sifa zake, baba akamfahamu kabisa yule msichana. Basi mzee pia akasema hata huyo pia ni dada yako na mama yako hajui. Huyu kijana akaona huu kimya kuishia kwangu mimi na baba uishe, ikabidi aende akamsimulie mama yake. Akamwambia mama, nimeshaenda kwa baba kumwambia ninayoyahitaji na akaniambia nitafute binti. Nikamtafuta wa kwanza, akaniambia kwamba huyo ni mtoto wake, lakini wewe hujui. Wa pili akasema hivyo na watatu akasema hivyo. Unajua mama alijibu nini? Mnajua mama alijibu nini? Mama alisema hivi kwamba huyu wa mwisho, Bibi Mariam, nenda ukamuoe, kwa sababu hata wewe huyo sio baba yako. Umesikia? Naam. Kwa hiyo uaminifu unasababisha kutengeneza ama kuharibu. Sasa sisi ambao tayari tuko kwenye ndoa muda mrefu, hali za ndoa zetu zikoje mpaka leo? Je, unafanya tajdidi kila wakati, unafanya renovation katika ndoa yako? Kwamba ndoa yako ya miaka 20 iliyopita inapaswa ionekane ni kana kwamba mmefunga ndoa leo, hata kama ina muda mrefu. Lakini hawa ambao wanafunga ndoa hivi sasa, ama shekhe wetu hapa Sheikh Rajab anafunga ndoa muda huu na tayari kaishaoa, kwamba haya maisha ambayo atakayoishi nayo leo yanapaswa yawe kesho, kesho kutwa, mpaka miaka ambayo atakayojaliwa kuishi pamoja. Lakini leo hii sherehe imekuwa ni hapa tu.
Siku hii tu ndio sherehe, lakini ukitoka hapo kesho, kesho kutwa inaanza kuwa vita. Kwa hiyo tunamuomba sana Mungu kwa baraka za siku hii na kwa baraka za ujio wenu, kila mmoja na daraja yake kwa Mungu, akaijalie ndoa hii iwe ni yenye kutulizana. Nasi ambao tuna ndoa za muda mrefu, ya Rabbi, kwa baraka za ndoa hii Mwenyezi Mungu tunakuomba uzifanyie renovation ndoa zetu ili ziendelee kutulizana. Kuna watu hapa wamekuja ndoa zao ziko nchani, bado kidogo tu katika. Kwa hiyo kwa baraka za jambo hili basi ndoa zao ziendelee kuwa inshallah, inshallah ziendelee kuwa ni zenye upendo na amani pamoja na huruma. Hapa naambiwa muda, lakini niseme moja la mwisho. Ukiona mwanamke kaanza kutafuta haki, ujue mwanaume hufanyi uadilifu. Hili naomba wanaume tuondoke nalo. Ukiona mwanamke kaanza kutafuta haki zake, basi ujue mwanaume si mwadilifu. Mwanaume ukiwa mwadilifu, mwanamke huwa haoni mapungufu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kuna jambo kidogo limenisikitisha, ni summarize au nishereheshe yale ya shehe. Kuna kitu kidogo kimenisikitisha. Tumewakuta